Kuwa na mpango maalum wa kuangalia hii maneno kwa kikamilifu.
UDA leaders from Western Kenya have assured of the party's dominance in the region and exuded confidence it will retain the Malava MP seat in the forthcoming by-election. They say the party has no preferred candidate and thus all will be subjected to party nominations. The leaders say no forays by the DCP party in the region will bear fruits as its leader, Rigathi Gachagua, has failed to exhibit a national outlook.
Kila mtu ambaye atakuja, hatutamzima, hatutakuwa na direct candidate unless otherwise, hatutakuwa na direct candidate wa kupea. Tutafanya nomination ambayo itakuwa free and fair ili tuweze kujumulisha kila mtu na tuweze kuonyesha kwamba chama cha UDA kiko na demokrasia. Mambo ambayo hayo ni mambo ambayo nimeangalia nikasema ya kwamba chama cha DCP hakina nafasi katika huu mji wetu wa Kakamega County na Western Region, kwa sababu ule ambaye ni kiongozi party leader wa DCP alikuwa makamu wa rais. Tuambieko tu ni kiongozi mgani kutoka hapa Uluyani isipokuwa Malala ambao walitolewa nao kazini.
UDA Malava wamekubali na wakasema ya kwamba wameona maendeleo, serikali ilikuwa inaendelea vyema, ilikuwa na mipango thabiti, ilikuwa inajaribu kutengeneza kila kitu, njia, mambo ya maji, mambo ya stima, na wameamua kwa pamoja hawatatoka ndani ya serikali.
Jua ya kwamba president wetu amekuwa na wakati mgumu, amekuwa na vita vikali, lakini sisi tuko nyuma yake. Hata kama kuna mambo machache hapa na pale tunahitaji kutoka kwake, tunajua ni miaka 2 tu atatufikia.